Leo ilikuwa ni siku ya pili ya baraza letu la kota ya tatu katika mwaka huu wa fedha 2023/24 ambao unaishia mwezi wa sita. Kikao kimeenda vizuri na kikubwa ambacho tumewasilisha juu ya wananchi wetu wa kata ya Minga katika swala la papo kwa papo, tulihitaji serikali tupe ufafanuzi juu ya fedha ambazo mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezitoa kwa ajili ya kero za barabara ambazo zimeharibiwa na mvua. Tunafahamu kwamba zipo barabara ambazo zipo kwenye mtandao wa TARURA, lakini zipo barabara ambazo bado hazijaingia kwenye mtandao wa TARURA ambazo zinasimamiwa na kitengo cha ujenzi na miundombinu ya mjini na vijijini kwenye marekebisho mapya ya idara za halmashauri zetu. Sasa nikawa nimeuliza kwamba tujue ni namna gani manispaa ya Singida imejipanga katika kuomba zile fedha ambazo mama yetu amezitoa, na kama tayari kuna mgao basi tulihitaji kupata taarifa hiyo ili angalau kata zetu zote za halmashauri ya manispaa ya Singida ikiwepo kata ya Minga kuweza kupata hizo fedha za kutatua kero hiyo ya barabara ambazo zimeharibiwa kwa ajili ya mvua. Lakini tumepata maelezo mengi, tumepokea salamu za Mheshimiwa Rais kutoka kwa meya wetu ambaye mstahiki meya alitueleza mambo mema ambayo ni tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais kuendelea kuisimamia serikali katika mambo kadha wa kadha, ikiwepo katika kusimamia miradi ya maendeleo ili iishe kwa wakati, lakini ikiwa inafanana value for money, yani fedha zinafanana na ubora wa kile kilichotengenezwa, mradi huo uliotekelezwa. Tumejifunza mengi na tunaamini kabisa serikali hii sikivu itayapokea na kwenda kuyafanyia kazi kwa manufaa ya wananchi wetu, hususan kata ya Minga. Asante.